Movie inaanza na grupu moja la wafungwa wakiwa wanapewa mafunzo ya namna gani ya kukata miwa kwenye shamba kubwa la miwa, na akiwepo mzungu anawasimamia. Sini inayofuata inaonyesha kundi kubwa la wafungwa au watumwa wakiwa wanapata chakula cha mchana. Na kulikuwepo kuna bwana mmoja anaitwa Solomon, akawa ameona mchuzi mwekundu wa matunda, akasema aisee, naweza nikautumia huu mchuzi kama rangi ya kuandikia barua. Akatengeneza kipeni akaanza kuandika bwana usiku, lakini kwa bahati mbaya ule mchuzi ulikuwa ni mwepesi sana, hauwezi ukaandika. Lakini baadaye akiwa amelala pamoja na wafungwa wengine, kuna mwanamke mmoja bwana akamlukia Simon na kuanza kujipakulia minyama juu ya Simon bwana. Lakini sini naama inarudi miaka kadhaa nyuma, kipindi akiwa na watoto wake pamoja na mkewe akifurahia maisha. Na filamu yetu inaitwa 12 Years a Slave, ni filamu ya mwaka 2013. Usisahau kusubscribe Movie Recap Swahili. Movie inamuonyesha Simon akiwa ni mtu ambaye yuko free, yani sio mtumwa, na alikuwa ni mpigaji violin maarufu sana na hodari, na alikuwa akiishi kwenye mji wake huko Saratoga. Siku moja usiku akaenda kuwapeleka watoto wake kulala, na akiwa na mkewe chumbani wakawa na mazungumzo. Unajua mazungumzo ya mke na mume tena. Na ilipofika asubuhi, mkewe pamoja na wanawe wakachukuliwa na gari wakaondoka, lakini yeye akaenda kuonana na marafiki zake, na huyu rafiki yake akawa amemtambulisha kwa jamaa fulani hivi wawili ambao hawa jamaa ni wasafiri. Alikuwepo Brown pamoja na Hamilton, na hawa jamaa walikuwa ni wanasafiri maeneo mbalimbali wakifanya show za sarakasi. Na hawa jamaa wakamuomba mshikaji kwamba wanaomba wasafiri naye kwenye show zao ili yeye awe anawapigia na watamlipa vizuri sana. Basi Solomon akakubali bwana. Sini inayofuata inaonyesha watatu wao sasa wakiwa kwenye mgahawa huko DC. Na hapo sasa wakawa wamekula msosi nini, wanafurahia, wanapiga na wine na walikuwa na wakati mzuri sana yani. Basi sini inayofuata inamuonyesha Solomon akiwa anaamka bwana, na alikuwa selo amefungwa minyororo ya maana, na hapo anakumbuka ni nini kilitokea jana usiku. Inaonyesha kwamba jamaa alikuwa amelewa sana, na hao washikaji wakawa wanambeba kumpeleka mpaka chumbani kwake ambako akamlaza kitandani, na kumbukumbu yake inaishia hapo hapo. Baadaye wanaingia watu wawili kwenye kile kiselo, wanamwambia kwamba wamemkamata kwa sababu yeye alitoroka kutoka kwenye shamba la watumwa huko Georgia. Anawaambia hapana, mimi ni mtu mweusi ambaye niko free. Na baada ya pale bwana wakampiga sana yani, wakampiga na wakamchukua na kumpeleka kwenye zizi la wafungwa, yani watumwa. Na pale bwana Solomon ikabidi aanze kuongea na wale wafungwa wengine ambao walikuwepo pale. Na muda huo wakati wanaendelea kuongea, akaingizwa mwanamke mwingine anaitwa Eliza akiwa na mtoto wake wa kike, lakini huko ndani alikuwepo mtoto wake na huyu mama wa kiume ambaye alikuwa amekamatwa hapo kabla. Na huyu mama alipokutana na mwanaye bwana akamkumbatia sana kwa maumivu mengi yani na huzuni. Na ilipofika usiku bwana, wakachukuliwa wote na wakaingizwa kwenye boti kama mizigo yani, bila hata kuwaonea huruma kama binadamu. Lakini yule jamaa mwingine Clement akamwambia Solomon kwamba oya, najua una elimu lakini inabidi hapa uwe low key, yani usije ukajionyesha mjuaji hata kidogo, itakukost. Na usije ukawaambia kwamba unajua kuandika na kusoma, yani wewe jifanye hujui chochote. Na alikuwepo jamaa mwingine Robert ambaye alikuwa na hasira sana, akasema sijui kama tunaweza tukatoroka humu ndani. Usiku ule ule bwana akaingia mzungu mmoja hivi ambaye akataka kumbaka Elizabeth, lakini Robert bwana akaamka na kwenda kumzingua yule jamaa. Kwa bahati mbaya yule mzungu akamchoma kisu Robert na akafariki bwana. Ilipofika asubuhi, Solomon pamoja na Clement ikabidi wabebe mwili wa mshikaji na kuutupia kwenye maji. Na baada ya pale bwana Solomon akaanza kuwaza kwamba aisee, bora hata ningekufa kama Clement kuliko kuendelea kuishi na hawa wanyama hivi. Baadaye jioni wakawa wamefika bandarini. Walipofika sasa, Clement akakutana na master wake yani mtu anayemmiliki. Walikuwa wanaelewana sana bwana, wakakumbatiana pale wakasepa. Na baada ya pale tunamuona bwana Solomon akiwa na wenzake wamekaa, na anakuja mzungu mmoja ambaye anaitwa Freeman, anaanza kuwasoma majina ya mali zake, yani hao wafungwa walikuwa kama ni mali kwake. Akamwita Solomon kwa jina jingine ambalo alikuwa anamuita Platt, lakini Solomon hakuitika kwa sababu hilo sio jina lake. Na Solomon alivyolikataa hilo jina, yule mzungu akamtia kibao rafiki, akawachukua watu wake na kwenda nao moja kwa moja. Na huyu jamaa bwana alikuwa anawafanya wafungwa wake wote waoge uchi, yani wanawake na wanaume sehemu moja wanaoga uchi, afu wao wanawaangalia tu kudadadeki. Walikuwa na roho mbaya hawa, vibaya mno. Na baada ya kuwaogesha bwana akawa anawaweka kwa ajili ya mauzo. Baadaye akaja mtu mmoja anaitwa Ford, akawa amempenda sana bwana Platt ambaye ndo Solomon sasa, akataka kumnunua na Eliza. Na Eliza akaomba sana aende pamoja na watoto wake, lakini Freeman akawauza wale watoto kwa mzungu mwingine. Kwa sababu ya vurugu za Elizabeth pale, akaanza kupigwa bwana. Na bwana Ford akamwambia Plata, yani Solomon, apige violin ili kufurahisha watu waliokuwepo pale, ingawa moyoni kulikuwa kuna uchungu mkubwa ndani ya hawa watu. Baada ya pale, Bwana Ford akawachukua bidhaa zake na kuzisafirisha mpaka shambani kwake. Na muda wote wa safari Eliza amekuwa akilia sana akiwafikiria watoto wake. Na walipofika mkewe na Ford akasema kwamba huyu akishakula msosi mzuri wa hapa nyumbani pamoja na kupumzika usiku hata wasahau tu watoto wake. Basi ilipofika asubuhi, tunatambulishwa tena kwa mtu mwingine anaitwa Tibbits. Na huyu mwamba alikuwa ni msimamizi akisaidiana na Chapin. Na bwana Tibi akawa anaimba nyimbo ambayo inawaambia wafungwa, ole wenu mtoroke, mkitoroka mtakiona cha mtema kuni. Na siku hiyo kazi ilikuwa ni kukata miti. Akati wanaendelea kukata miti wakakutana na watu wa polini, yani watu polipoli. Na hao jamaa walikuwa wametoka mawindoni, na muda huo wakakaa na kuanza kuentertain pale kidogo. Na Solomon alivyoona jamaa mmoja anapiga kamziki fulani hivi akaanza kukumbuka violini yake bwana. Sasa ule mchana akati wanaendelea na shughuli zao za kukata mbao, bwana Solomon akawa amekutana na Tibi pamoja na bosi wake Ford. Akatoa idea kwamba bwana, kuliko sisi kubeba haya magogo hapa, mbona kuna mto, kwa nini tusitumie haya maji kuyasafirisha haya magogo? Bwana Tibi akamind, lakini bosi wake kubwa Ford akasema hiyo ni idea nzuri sana. Lakini Tibi akasema hiyo jambo haliwezekani. Ford akamwambia kwamba hebu jaribu, na alipofanikiwa bwana Tibi aliona aibu sana yani, na wafungwa wengine wakamshangilia sana Solomon. Na baada ya ile kitu bwana Ford akawa amefurahi sana kumuona Solomon alichokifanya, akampa violin ili angalau afurahie kwa kile ambacho amekitenda. Upande wa pili, Eliza alikuwa analia sana kwa huzuni kuwafikiria watoto wake. Kilio cha Eliza kilimuumiza sana bwana Solomon, lakini alikuwa hana nafasi yoyote ya kumsaidia huyu mama. Baadaye akamwambia kwamba oya, si utulie tu, uachane na hayo yote eh? Lakini Eliza akaja akamwambia Solomon kwamba mke wa Ford ameniuza kwa sababu amechoshwa na kelele zangu za vilio. Siku kadhaa baadaye bwana Tibi akawa bado ana hasira na Solomon, akawa amemfuata na kwenda kumwambia, wewe mpuzi, unajifanya unajua sana. Akaanza kumpiga Solomon bwana. Solomon bwana naye ikabidi ajisaidie bwana, akamtandika kweli Tibi mpaka akatokea yule jamaa mwingine kwa ajili ya kuja kumsaidia bwana. Baadaye bwana Tibi akaenda kuchukua kundi la wenzake, wakaja wakamshika Solomon na wakaja wakamfunga juu ya mti bwana, wakamning'iniza na walitaka kumuua. Lakini Chepe alivyotokea akawafukuza wale, akamwambia hebu mwacheni kwanza. Lakini akalegeza kamba kidogo, akamwacha mshikaji aendelee kuteseka pale pale kama adhabu yake bwana. Na akawa anasimamia vidole vya mwisho kabisa, yani mateso ya kwenda mbele yani. Na hakuruhusiwa mtu yoyote kumsaidia. Lakini baadaye kuna mwanamke akajificha ficha pale, akaenda akampa maji bwana na kukimbia haraka kwenda kujificha. Lakini Ford alivyorudi alishangaa sana, ile kitu ilimuuma sana kuona mfungwa wake anayemtegemea amefanyiwa vile. Akakimbia na kukata kamba na kumpeleka ndani aende kupumzika. Na bwana Ford ikabidi amuuze tu Solomon kwa sababu mshikaji wake Tibi asingeweza kukubali kabisa kumwacha Solomon anakula maisha pale akati yeye ana hasira naye. Lakini filamu ina ama upande wa pili na kuonyesha kwamba bwana Solomon ameshauzwa kwa mtu mmoja ambaye anakwenda kwa jina la Epps. Na huyu Epps alikuwa anatumia Biblia vibaya bwana. Alikuwa anatumia Biblia kama Mungu amemruhusu kumiliki hawa watumwa. Na siku iliyofuata ilikuwa ni siku ya kwenda kuvuna pamba. Na kila siku mkienda kuvuna, mzigo wa kila mtumwa ulikuwa unapimwa. Na kwa bahati mbaya siku ile sasa mzigo wa Solomon ulikuwa una kilo chache kuliko wengine. Lakini pia tunamuona Lupita Nyong'o kwenye hii filamu, lakini huku alienda kwa jina la Patsy, na yeye alikuwa amevuna double kuliko wenzake wote, na kitu ambacho kilimfanya Epps amfurahie sana na kumpongeza bwana. Na kimoyomoyo jamaa alikuwa anamtamani sana yani, alikuwa anatamani kula huu mzigo yani. Lakini mkewe alikuwa hampendi hata kidogo Lupita, kwa sababu alijua kabisa intentions za mumewe. Usiku bwana Epps akaenda kwenye nyumba ya wafungwa akawaamsha, akawaleta ndani kwake na kuanza kuambia wacheze, lakini lengo lake kubwa ilikuwa ni kumuona Patsy. Macho yake yote yalikuwa kwa Patsy yani. Lakini mkewe bwana akaja pale na kumpiga Patsy kwamba wewe una kielele, unajifanya unacheza kuliko wengine wote yani, ili tu umnase mume wangu. Na yule mwanamke akamwambia kwamba inabidi umuuze Patsy, simtaki kabisa kuwepo hapa. Lakini Epps akasema oya, utaondoka wewe na utamwacha huyu Patsy hapa. Asubuhi ilipofika, mke wa Epps akamwita bwana Solomon na kumtuma dukani, akampa karatasi ambayo ameandika vitu anavyovihitaji. Lakini akagundua kwamba bwana Solomon anasoma na akamwambia pale pale, usifanye hivyo tena, yani kusoma, asisome tena. Akati anaenda dukani, bwana Solomon wazo la kutoroka likamjia kichwani, akaanza kutoroka. Alipofika sehemu bwana, akaona wanaume wawili wakiwa wananyongwa bwana, we mawazo yakaishia pale pale. Akaamua kwenda moja kwa moja mpaka dukani alikotumwa. Alipofika dukani akanunua vitu na akaamua kununua karatasi ili siku moja aje andike barua. Siku ile ile baadaye Epps akamtuma bwana Solomon kwenye shamba la jirani yake bwana Shaw, na huyu Shaw alikuwa ameoa Miongoni mwa wafungwa bwana. Yeye akaachana na wazungu wenzake akamuoa mfungwa wake mmoja. Na Patsy alikuwa ametumwa pale naye hapo awali mapema. Lakini kumbe bwana Epps alikuwa na wivu, akajua kwamba bwana Shaw kule anaweza akamtamani Patsy na yeye akamchukua. Si unajua tena bwana Patsy ameoa mwanamke mweusi. Ndio maana akamtuma Solomon aende akamwite Patsy arudi. Na walipofika kwa bwana Epps, mshikaji alikuwa amelewa sana, na Solomon akamwambia Patsy kwamba hebu nenda hivi asije akakuona kwa sababu jamaa ameshalewa sana. Lakini kile kitendo kilimfanya bwana Epps akasirike sana. Akajua kwamba Solomon alikuwa na uhusiano wa kimapenzi na Patsy. Akaanza kumfukuza pale bwana, anamkimbiza kwa hasira kwamba ameanzisha mahusiano na mfungwa wake. Lakini mkewe akatokea pale ambaye amekasirika sana kwamba wewe unampenda sana Patsy, ndio maana unahisi Solomon anatembea na Patsy. Ilipofika usiku sasa, bwana Epps akaingia moja kwa moja mpaka kwenye nyumba za wafungwa na kwenda kula mzigo kwa Patsy. Na ya siku moja usiku mke wa Epps akawa amemind sana, amewachukua wanawake wote na kusema kwamba mume wangu ana cheat na nyie. Akamtia bonge la alama Patsy usoni kwa hasira yani. Na ule usiku bwana Patsy akawa anamuomba Solomon kwamba naomba uninyonge nife, mimi nimechoka mateso ya huyu mke wa Epps. Solomon akakataa kwamba mimi siwezi kufanya hicho kitu bwana. Siku kadhaa baadaye tunaona kwamba Epps amechanganyikiwa sana kwa sababu mimea yake ilianza kuliwa na wadudu. Na bwana Epps ikabidi amwazime watumwa wake mshikaji mmoja hivi mwenye shamba la miwa, ili hela atakayoipata kule angalau imsaidie kulipa madeni kadhaa alokuwa nayo. Sini nayo ame inaonyesha bwana Solomon akiwa anakata miwa kwenye shamba jipya sasa kwa bosi mpya. Lakini mwenye shamba akawa amemuona kwamba bwana Solomon ni mpigaji mzuri sana wa violin. Wakaamua wamkaribishe kwenye sherehe siku hiyo ili aje wapigie violin, na akamwambia kwamba tutakulipa. Na baada ya ile sherehe kuisha bwana, wakawa wanarudi nyumbani kwa Epps bosi wao siku inayofuata. Na alivyokuja kumuona Patsy akaona jicho lake jekundu sana, na akajua tu kwamba bwana huyu demu amepigwa tena na yule mwanamke rafiki yake. Baada ya muda kidogo na shamba likawa limemea tena pamba, wakaanza tena kuvuna pamba bwana. Na kipindi hiki sasa ilishangazwa kwamba kulikuwepo kuna mfungwa mwingine ambaye alikuwa ni mzungu, bwana Amsby. Lakini huyu hakuwa mfungwa kama mfungwa, alikuja pale kuvuna kwa ajili ya kulipwa. Lakini sheria ilikuwa kwamba akija kufanya kazi ili alipwe ataishi kama wafungwa, na aliishi nyumba pamoja na hawa watumwa bwana. Usiku akawa anamsaidia Solomon kutibu vidonda vyake ambavyo alikuwa amepigwa mchana. Na huyu mzungu alikuwa ni mtu bomba sana, yani hakuwa kama wazungu wengine. Na Solomon akawa amemwamini huyu jamaa, akamuomba kwamba ninaomba nikupe barua unipelekee mpaka nyumbani kwangu kwa mke wangu. Na akawa wamekubaliana kwamba atampa pesa yote aliyoipata siku ile usiku akati na perform. Jamaa akatengeneza rangi pale na kuanza kuandika barua yake. Usiku uliofuata bwana Epps akawa amemuita Solomoni na wakaanza kutembea na kuanza kuongea. Akamwambia bwana, nimeambiwa kila kitu. Na jamaa alikuwa amemwaga unga kabla hata Solomon hajamkabidhi ile barua ampelekee mkewe, na mshikaji ameshachukua mpunga. Lakini Solomon ikabidi achangamshe akili haraka pale pale, ili adhabu ambayo angeipata hapo ingekuwa ni adhabu mbaya sana. Akasema kwamba yule mwamba amedanganya ili wewe uweze kumsaidia apate kazi nzuri zaidi, na ameamua kunitumia mimi kwa sababu anajua kabisa kwamba mimi ni mtu ambaye niko weak. Na ile story ikawa imemsaidia bwana kusamehewa usiku ule bwana. Ikabidi aende moja kwa moja achukue barua yake na kuichoma haraka kabla haijafumwa. Sini nafuata bwana, inaonyesha watumwa wakiwa wanajenga nyumba pale, na walikuwa na mzungu mmoja yule ambaye aliajiliwa kama injinia pale. Na huyu jamaa yeye alikuwa haamini sana kuhusu mambo ya utumwa. Akati anaendelea kuongea pana na bwana Epps, Solomon alikuwa kwa pembeni akawa amemsikia sana yule jamaa mambo anayoongea. Lakini ule mchana bwana Epps alikuwa amekasirika sana, akaenda kuwazingua wanawake wote kwa sababu Patsy alikuwa ametoroka bwana. Lakini kumbe Patsy alikuwa ameenda kwa rafiki yake, yani mke wa Shaw, yani lile shamba la jirani. Si unakumbuka yule jirani alikuwa ameoa mtu mweusi. Patsy alikuwa ameenda kule, na Epps alivyomuuliza, kwa sababu alikuwa na hasira sana, Patsy ikabidi ajielezee kwamba hapana, nilienda kule kwa yule rafiki yangu kuomba sabuni kwa sababu mkeo ameninyima sabuni. Bwana Epps alikuwa amekasirika sana sana, yani sio kidogo. Na Patsy akaendelea kujielezea kwamba mimi nilikuwa nataka kujisafisha tu, naomba unisamee bosi wangu, sijui nani nani na nini. Akamchukua akaenda kumfunga kwenye mti bwana na kuanza kumpa adhabu, na adhabu yenyewe ilikuwa ni kumchapa fimbo za kutosha. Lakini kwa sababu yeye alikuwa anampenda huyu mwanamke alishindwa kumchapa. Hapo ndo akamuita nani? Solomon. Akasema sasa wewe ndo utamchapa. Lakini Solomon hakutaka kabisa kumchapa huyu mwanamke, akaanza kwa kumgusa kidogo kidogo yani. Lakini Epps akawa amekasirika zaidi, akamwambia wewe, kwani unamgusa tu? Una mahusiano na huyu mwanamke? Na hapo bosi bwana akachukua bastola na kumwekea mshikaji shingoni kwamba kama hautomchapa inavyotakiwa na nitakibutua hichi kichwa yani.
Unakufa hapa hapa wewe. Kwa huzuni na machungu, Bwana Solomon ikabidi aanze kumpiga Pats kwa nguvu zaidi. Kila akipiga damu zinaruka sha, kila akipiga damu zinaruka sha, huku Pats alikuwa akilia sana. Baadaye Bwana Epps akaenda kuchukua fimbo yeye ili kumuonyesha mkewe kwamba anaweza akamchapa. Akaanza kumchapa, alimchapa vibaya mpaka baadaye Pats akawa ameanguka chini pale. Baada ya siku kadhaa, wakati wanaendelea kujenga ile nyumba, Solomon akawa amebaki yeye pamoja na Bezi, yani yule engineer. Na Solomon akamuuliza engineer kwamba oya, umetoka wapi? Mshikaji akamwambia mimi nimetoka Canada. Na Solomon akaanza kumwambia mambo mazuri kuhusu Canada. Bezi akajiuliza, wewe imekuwaje umetembea kiasi hicho? Na pale Solomon akabidi amwambie kwamba bwana, mimi nilikuwa ni free man, eh? Sikuwa mtumwa hapo awali, lakini nililetwa huku tu kimakosa. Bwana Bezi akawa amemwamini kabisa Solomon na ile story yake. Na baada ya mazungumzo yao, Solomon akamuomba Bezi kwamba naomba uniandikie barua kwa ajili ya rafiki yangu anaishi Saratoga. Lakini yeye alimaanisha mkewe, hakutaka kuongea moja kwa moja ili asije akasemelewa tena. Lakini baadaye Solomon akawa na huzuni sana na hofu kubwa, kwa sababu hakujua kwamba Bwana Bezi angeweza kuhifadhi maneno yake bila kumwambia bosi wake, na alijua kabisa kama huyu angemwambia basi hapo angepewa adhabu ya kwenda mbele sana. Na ni kwa muda sasa tangu Bezi aondoke, lakini Solomon alikuwa hana uhakika kwamba huyu Bezi atarudi au atakuja kumwambia bosi wangu kwamba nilimwagiza kitu. Sini naama na kuonyesha wanaume kadhaa wakiwa wanalima na kupanda kwenye shamba la jirani kabisa na nyumba. Lakini ikaonekana kuna gari inaingia pale na mzungu mmoja anakuja anaita Platz, Platz. Yaani Solomon anaitwa na huyo mzungu. Akaitika na kutoka kumfuata huyo mwanaume. Yule jamaa akaanza kumuuliza maswali kadhaa pale Solomon. Lakini Solomon alivyoangalia kwa mbali alishangaa kumuona rafiki yake kutoka Saratoga. Na huyu rafiki yake alikuwa ni mmiliki wa duka bwana. Bwana Solomon alikimbia kwenda kukumbatiana na rafiki yake bwana. Epps akatokea pale kwa hasira, akaanza kumkunja yule mzungu ambaye ni rafiki yake Solomon bwana. Na yule jamaa akazinguana kidogo pale na Epps, lakini Solomon akakimbia moja kwa moja kwenda kupanda kwenye gari bwana. Ili anageuka akamuona Pats kwa mbali. Roho ikamuuma sana. Kabidi arudi kuja kumkumbatia angalau amuage. Na wakati anaondoka akawa anaangaliana na Pats huku akiendelea kuagana bwana. Na Mungu akawa amemsaidia hapo, jamaa akarudi moja kwa moja mpaka nyumbani kwake. Akawa amesimama nje ya mlango, maumivu makali ndani ya moyo wake. Na alipofungua mlango bwana, akaangalia na kuwaona watoto wake wakiwa wamekuwa wakubwa, kwa sababu ilikuwa ni miaka 12 sasa tangu aondoke. Na mtoto wake wa kike alikuwa ameolewa na mshikaji na walikuwa wana mtoto tayari. Wakakumbatiana pale na kuanza kulia pamoja. Na hiki kisa ni kisa cha kweli kabisa, kilitokea miaka ya nyuma kabisa, kipindi cha utumwa. Asante kwa kuangalia Movie Recap Swahili. Usisahau kusubscribe, kushare pamoja na kulike filamu zetu.